Naitwa Silanoga Charles Ngunga, natokea zoni ya Goba. Ili kanisa nilikuwa nalisikia tu, lakini kutokana na changamoto nilizokuwa napitia nikawa napana nikilala usiku naota ni kitanzi. Yaani naota kama nasukumwa kwamba nikajinyonge nikajimalize. Kuna siku moja nimeenda kwa dada moja anaitwa Angel, anasali hapa, ana saloni yake, nikakuta stika yake amebandika.
Sawa.
Nikamwambia naomba nipeleke kwa huyu mchungaji. Na kuna mambo nayapitia ambayo ni magumu sana. Nikamsimulia baadhi, akaniambia sawa, nenda twende kanisani kwetu. Ndio nikaanza kuja hapa, sio nafika tu kwenye ibada nakuta baba naye anasema kuna mtu mimi sijawahi kuongea naye simjui, ndio namuona kwa mara ya kwanza.
Sawa.
Ananiambia kuna mtu unaona kuna roho inamsukuma, ni kuna kama mizimu sio roho gani zinamsukuma ajinyonge ajimalize. Nikajitokeza, baba akaniombea, na aliponiombea akasema ninaona kuna vitu vingi ndani yako, lakini naomba nikukabidhi pia kwa Pastor Ima. Kwa hiyo nikakabidhiwa kwa Pastor Ima, nikaa nimeanza session, baba akawa amesafiri, nikaa nimeanza session zile za counseling na Pastor Ima, kusoma neno, ananielekeza soma vifungo hivi, niingia kwenye toba na kila kitu.
Sawa.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta ile spirit ghafla inaanza kuniachia.
Hatimaye hujafa, tunakuona huko hapa.
Siwazi tena kujinyonga.
Amen.
Sasa unampigia Yesu makofi ya heshima.
Amen.
Muda wa pili nilikuja hapa, kuna siku hapa nilikuwa ninaumwa, nimevimba, nimeenda
Umevimba nini?
nilikuwa nimevimba mdomo.
Huyu ndo nilimuonyesha hapa, mdomo ulikuwa umevimba.
This is the one I showed here. The lips were swollen.
Na unakumbuka nilisema naombea watu ambao midomo yao inavimba.
And I remember I said I'm praying for people with the wounds in their lips.
Sasa nini imetokea dada?
And what has happened, sister?
Yaani maana kiukweli nilienda mpaka hospitali sababu nilianza kuvimba mikono. Nikifika muda kwenda kazini asubuhi naanza kuvimba mara mikono, nashindwa kushika PC.
Wewe unafanya kazi gani?
Nafanya kazi customer care Tigo.
Ukishika pisini inatokea.
So if I take the
Yaani nakuwa mikono inakakamaa, siwezi kufanya chochote, miguu inaanza kuvimba kwa chini mpaka viatu havinitoshi. Nikirudi nyumbani nakuwa mzima. Basi. Siku nyingine kuna siku nikaamka ulimi umevimba, siwezi kuongea. Nikaenda hospitali Mwananyamala, kilichonishangaza kuanzia mapokezi yangu ya mwanzo, na wakati natembea mlinzi ananiambiaje, "Wewe dada, hebu pita vizuri, mtu wenyewe ushajifia."
Inua mkono wa kulia, sema kila kaburi walilonichimbia mimi ninawaapisha waingie wenyewe.
Nikafika kwa daktari, daktari akasema mimi sioni chochote, akanipima akasema ni chochote.
Wanakupima kila kitu na hawaoni chochote.
Akasema baba tu tukusaidie, tukupe tu dawa kupunguza huo uvimbe. Nikaenda kwenye kuchoma sindano. Nafika kule manesi wote watatu wanashindwa, anasema dada moja, dada unapakaga mafuta kweli? Mbona ngozi yako imekaa kama mtu ambaye ameshakufa? Akasema lakini samahani kwa kuambia ingawa haitaki professional kuambia, lakini nakwambia tu kwa hiyo unapaka mafuta. Wakaanza mmoja akaja, mbona mishipa yake yenyewe hata haionekani kama mtu ambaye hayupo kabisa. Nesi wa kwanza amejaribu kuchoma anashindwa, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka dokta mwenyewe akaja, wanaweka kanyu lakini wapi? Anasema hii mishipa yake ya ajabu. Mwisho wa siku akanichoma zile sindano, lakini nilivyorudi ndo kama nimeenda kuongeza uvimbe.
Ndio.
Nikawa nimechoka kweli, unajua serikali kuna foleni unachoka. Nikasema ngoja niende kanisani nikaombe. Hii hali sio ya kawaida.
Sasa ukaja hapa kanisani, nini ikatokea dada?
Ndio nikaja hapa ukaniombea. Nimeombewa tu siku hiyo, kesho yake asubuhi mimi ni mzima kabisa.
Toa microphone tuone mdomo. Hebu mpe Yesu makofi ya heshima katika jina la Yesu aliye.